Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohammed amesema anaimani na mradi wa TAMOBA Bike utasaidia kuimarisha ulinzi katika mazingira yaliyotuzunguka. Akizindua mradi wa ukopeshaji wa vyombo vya moto kwa wafanyakazi wa chuo cha mafunzo Ukumbi wa Sheikh Idrisa Abdul-Wakili Kikwajuni, amesema matumizi ya vyombo hivyo yataondoa changamoto wakati wa utekelezaji wa majukumu ya kazi na kusaidia kukuza uchumi kwa maisha ya kila siku.
Matumizi ya vyombo hivi haviongezi tatizo, bali vinaondoa tatizo na kupunguza changamoto ya matumizi wa vyombo vya namna hii. Mategemeo yetu vitatusaidia kiuchumi, vitatusaidia katika kuendesha maisha yetu katika shughuli zetu za kila leo, lakini kubwa kuliko yote vitatuacha tukiwa salama.
Amewataka kutanua wigo katika kila fursa inayojitokeza ili kuwarahisishia wananchi wake kuweza kunufaika na fursa hizo, kwani ni miongoni mwa jitihada za serikali katika kuwawezesha wananchi wake.
Kutaka jitihada hizi zilizoanzishwa za kuwapatia usafiri viongozi wetu na watendaji wetu wa kada mbalimbali ndani ya serikali za mitaa, ndani ya tawala za mikoa, lakini pia ndani ya idara maalum za SMZ, ukawe ni utaratibu bora, utaratibu utakaoleta maana iliyokusudiwa na utaratibu utakaosaidia kuondoa changamoto zao, hasa katika swala zima la usafiri wakati wakitekeleza majukumu yao. Ni imani yetu sote kwamba vyombo hivi vitatumika katika utaratibu uliokusudiwa kwa mujibu wa sheria, na zoezi lenyewe litaendeshwa kwa mujibu wa taratibu na sheria, ili mwisho wa siku likawe na manufaa yaliyokusudiwa.
Mratibu wa mradi huo, Kamishna wa chuo cha mafunzo Khamis Bakari Khamis, amesema katika uboreshaji wa mradi huo utaendesha mafunzo mafupi kwa watumiaji wa vyombo hivyo ili kuweza kuvitumia vyombo hivyo kwa kufuata sheria na usalama barabarani ili kuepuka madhara yasiyo ya lazima.
Sisi kama chuo cha mafunzo tumejipanga kuendesha mafunzo mafupi ya watu wetu ambao watapata vyombo hivi ili kuwawezesha kutumia vyombo hivi kwa ufanisi na njia nzuri ili kuepusha ajali na maafa mengine ambayo yanaweza katokea.
Aidha, mkurugenzi wa TAMOBA Joseph Evarest Kimisha amesema wapo katika kuwajengea uwezo wa kiuchumi makundi mbalimbali, kwani bidhaa zao ni za bei rahisi, zina ubora na usalama wa hali ya juu. Mradi huo unategemea kuwafikia walengwa 10,000 kwa sasa.
Makubaliano yote ambayo tunaingia na taasisi mbalimbali, tunakusudia kuwafikia watu wa makundi tofauti, ikijumuisha wafanyakazi wa umma, watumishi wa taasisi mbalimbali, maafisa askari na watumishi wa staafu, kwa maana wale wote waliostaafu bila kujali umri. Mwisho wa umri, kama wengine wanasema mwisho wa umri ni miaka 70, sisi hatuna umri kwa wale wastaafu. Lakini pia kundi la wanasiasa na jumuiya, vikundi mbalimbali vya bodaboda, kwa maana jumuiya zao zilizosajiliwa na umoja kwa mujibu wa sheria. Dhamira yetu ni kuhakikisha tunawafikia na kuwakomboa wananchi kiuchumi kwa uhusiano wa karibu na serikali yetu ya SMZ.
Naye meneja wa uhusiano wa benki ya Azania Abdulrazaki Mgala, ambaye ni mwezeshaji wa mradi huo, amesema benki ipo katika kutoa fursa ya kuwawezesha wananchi kukuza uchumi, hivyo ameshaanza kutoa mikopo ili kuweza kupiga hatua za kimaendeleo.
Hivyo basi, kwa kushirikiana na taasisi ya TAMOBA inayokopesha vyombo vya moto vilivyoungwa na mfumo wa kuzuia uhalifu, tunaihakikishia serikali kuwa tumeshaanza kutoa mikopo na tunaendelea kutoa mikopo kwa wanufaika ili waweze kumiliki vyombo hivyo vya moto, na tutawasaidia kuwapatia elimu juu ya mikopo tunayoitoa ili kuwezesha wananchi nchi nzima kunufaika na mikopo hiyo.
Miongoni mwa vyombo hivyo ikiwemo.
Pamoja na bajaji, pikipiki, maguta, TAMOBA imeingia makubaliano na benki ya Azania, benki ya watu wa Zanzibar PBZ na chuo cha mafunzo.